BFM, tuko katika shughuli zetu za kuhakikisha msikilizaji na mtazamaji unapata kile ambacho kinaendelea katika mkoa wa Kagera, na leo tupo katika wilaya ya Bukoba, tupo Ibwera Kati. Tumefika Ibwera Kati kwa sababu tumesikia kuna malalamiko mengi baada ya gari kubwa kama unavyoliona nyuma yangu likiwa limeziba barabara kubwa hii hapa ya Ibwera Kati. Sasa kubwa zaidi kimeonekana kwamba wananchi wameamua kujitolea wenyewe kuhakikisha kunapatikana barabara ya pembeni ya kuweza kupita. Kwanza hii adha na kwenda kuzungumza na wananchi wenyewe watuambie ni hichi kilichotokea hapa kimetokea lini. Kwanza tuanza na majina yako.
Mimi naitwa Omari Abubakari, mkazi wa Ibwera. Jana saa 12 gari ikawa limepata jinsi ya kupanda mlima, ikarudi nyuma, ikaziba njia, lakini sisi tukajitolea kwa kuonekana tuweke njia ya shortcut ili gari zipite, japokuwa bado na saizi hatujapata ufumbuzi wa kuonekana kwamba kupata lolote lile la kusaidia ili gari kutoka ili njia ikawa wazi.
Kwa hiyo serikali haijafika, serikali ya eneo hili,
Haija na serikali bado hakuna uongozi wote ambao umeshafika.
na hawajapata taarifa labda ya kile kilichotokea.
Taarifa wenda wanazo, ina maana kwamba watu wanaopita hapa wanatoa taarifa.
Nyie mmeamua kujitolea kupata barabara ya pembeni ya kuweza kupita, lakini labda kuna changamoto zozote ambazo mmekutana nazo
Ndio. Changamoto zipo, wengine unawaeleza wanakubali, wengine wanatoa matusi tofauti tofauti, kila mtu anavyoelewa yani.
maana ya kile ambacho mmekifanya, jasho lenu ambalo mmelitoa kwa ajili ya kupata barabara ya pembeni. Watu wakipita hapa wanapaswa kuweza kuwapa angalau hela ya maji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wengine hawaelewi.
Wengine hawaelewi kabisa, mwingine ukionekana umeshamueleza anakataa, inabidi kwamba uachane naye ili aondoke na wewe ubaki salama. Unayemweleza akakubali akakupa hiyo hela, basi unamsukuma anatoka. Ina maana kwamba njia ndio hivyo za shida.
Bwana, niko na huyu bwana pia hapa. Shughuli inaonyesha imekuchosha kweli kweli.
Ndiyo. Mimi kwa jina naitwa Abdulmajid Hussein. Jana mida ya saa 12 wakati gari linapanda mlima, kuna magari aina ya ice walikuwa wanatoka Bukoba mjini kufika hapa wakakuta gari limeziba njia, wakaamua warudi wapite njia ya kuzunguka Karonge Bubuga ili kutokezea hapa chini. Sasa baadaye tukaona kwamba hakuna msaada wowote ule. Sasa wananchi ndio maana wakajitolea ili kusudi waweze kukata barabara pembeni ili kusudi magari yaweze kupita. Ndio maana tukaanza kusema kwamba kila gari ambalo litakuwa linapita angalau tuachie 500, 1000 ya maji.
Ya maji.
Basi pikipiki 300, 500 ya maji. Hilo ndo letu.
Sasa mna ombi gani kwa serikali? Kwa sababu bado tunaona juhudi mnaendelea nazo mpaka usiku huu, lakini kwa serikali mnawaambia nini?
Sisi kwa maoni yetu, kwa sababu sisi kuja kutengeneza hii barabara tumeongea na viongozi wa mitaa wa hii sehemu, ndio maana wakasema kwamba kama mna juhudi ya kujitolea, jitoleeni.
Wa hii sehemu.
Kwa hiyo kwa upande wa serikali tofauti na hapa, ndio maana hatujawaona.
Sawa sawa, serikali nafikiri hili linaonekana na ni gari kubwa ambalo limesimama eneo hili la Ibwera Kati, lakini vijana wenye nguvu, vijana shupavu wameamua kufika hapa na kuweza kutengeneza barabara ya pembeni ili magari mengine yaweze kuendelea na shughuli yake. Na tunatumaini kwamba serikali wameliona hili na mamlaka husika wameweza kuliona hili. Tunaamini kufika kesho ama kesho jioni hii shughuli itakuwa imemalizika kwa hili gari kuweza kusogezwa pembeni ili huduma ya barabara hii ya Ibwera Kati iweze kupitika kama kawaida. Hii ni BFM, tupo Ibwera Kati na hii ni wilaya ya Bukoba vijijini. Mimi ni Boniface Ali.